Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kutana tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Simba au Diamond Platnumz ameendelea kuonyesha kwamba Zari the Boss Lady ndo mwanamke pekee ambaye anampenda. Ni mwanamke ambaye anampenda iwe isiwe, iwe mvua iwe jua, ni mwanamke ambaye anampenda sana, kwa sababu hata ukiangalia zile scenario kipindi kile ambacho Diamond alisema kwamba Zari akiniacha nitatembea kwa magoti kutoka Tanzania mpaka South Africa. Just imagine mtu anaongea hizo kauli kwamba Mama Tiffah akiniacha nitatembea kwa magoti kutoka Tandale mpaka South Africa. Kwa unaona kweli mwamba alikuwa anampenda sana Zari the Boss Lady. Licha kuwa sasa hivi yupo na ZUCHU, wanasema kwamba Diamond yupo na ZUCHU kimwili, lakini kiroho yupo na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady yupo na Shakibu kimwili, lakini kiroho yupo na Diamond Platnumz. Wote hawa wanapendana sana. Tunafahamu leo ni siku ambayo kuna event kubwa sana ya Zari the Boss Lady, nadhani nimeweza kuwasogezea. Kutakuwa na event kubwa sana kule Uganda. Ile Zari All White Party itakuwa kule Uganda leo tarehe 22 katika klabu ya Motive. Na Zari the Boss Lady kule ataenda kukinukisha na mambo atakuwa ni baraa baraa baraa. Sasa Diamond bana alichokifanya kuonyesha kwamba yeye bado anampenda Zari na anamsupport kwenye kila kitu cha kwake ambacho anakifanya. Ameweza kuonyesha upendo wa hali ya juu sana, licha ya kuwa maswali yamekuwa ni mengi sana, wanauliza kwamba kama Diamond hampendi Zari, labda tu ameamua kumsupport kama mzazi mwenzie, ni kwa nini mama NJ Tanasha Donna Oketch kipindi cha nyuma aliwahi kutoa ngoma, alipotoa ngoma yake alimtumia Diamond, alimtumia challenge ya yule ngoma yake aweze kumpostia kwenye Insta story, lakini Diamond hakufanya hivyo, ampostie Insta kwenye page yake au kwenye Insta story vyovyote tu yani, ila alimtumia akamwambia hii hapa. Kipindi hicho alikuwa ametoa ngoma ya Quarantine ya kwa WCB wote, lakini Tanasha Donna Oketch pia alikuwa ametoa ngoma yake. Ni kitu kama vile sawa, kama sijakosea ni sawa sawa, kama sija mistake, lakini alitumiwa Diamond. Baada ya kutumiwa Diamond akamute, akachukua ile challenge ambayo amecheza ngoma yao ya Quarantine na akawa ameposti, lakini ya ile ambayo alikuwa ametumiwa ya Tanasha Donna Oketch hakuiposti. Hadi Tanasha Donna akamwambia kwamba hivi nimekutumia ile ya kwangu nipostie baba NJ, lakini hakufanya hivyo. Wakati ni mzazi mwenzie pia, maana yake akimsupport ngome katembea, Tanasha akapata pesa, ile pesa watakula NJ na Tanasha Donna Oketch ambaye ni mtoto wa Diamond NJ, lakini hakufanya hivyo. Leo hii kwa Zari the Boss Lady Diamond kaweza kuposti kwamba kutakuwa na Zari All White Party huko Uganda. Anaambia watu muende, kwamba itakuwa ni siku ambayo ni ya kumbukumbu, kwa sababu itakuwa ni event kubwa sana. Watu wanakuwa na maswali mengi sana kwamba Diamond inaonekana bado anampenda Zari the Boss Lady. Kwa nini Tanasha anatoaga nyimbo support ya pewi, lakini Zari the Boss Lady kutangaza tu kwamba atakuwa na show yake kule kafanya vile. Ni kwa nini? Upendo utakuwa bado upo kwa Zari the Boss Lady. Maswali yamekuwa ni mengi sana. Diamond yeye bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuposti ile ni bango la Zari the Boss Lady, hii cover ikionyesha Zari the Boss Lady tarehe 22 Disemba kutakuwa na Zari All White Party, na kuweka viingilio mapema kabisa. Viingilio wale ndege wa mapema ni 75,000 za Kiganda, lakini hizi tiketi zimeshafungwa. Ilikuwa tarehe 15 Disemba walifunga kununua tiketi za 75,000, lakini jeno ilikuwa ni 100,000 ambayo ilikuwa kuanzia tarehe 16 Disemba. Lakini VIP ni 2 milioni, meza ya watu watano VIP, alafu kutakuwa na bottles za Belaire mbili na snacks. Alafu VVIP table ya watu 8 ni 4 millions. Kutakuwa na 2 bottle of Belaire, 1 bottle of famous Grash, alafu kutakuwa na 1 bottle of Jack Daniel, alafu mixtures pamoja na snacks. Tiketi zinapatikana, akaweka pale linki. Diamond Platnumz akaja akaandika na kusema kwamba a night to remember, usiku wa kukumbukwa, Zari All White Party itakuwa ni leo Kampala, Uganda, akionyesha support kubwa sana kwenda kwa mzazi mwenzie Zari the Boss Lady. Watu lazima wajiulize na watu lazima waseme kwamba Diamond ana ubaguzi. Diamond ana ubaguzi. Hata kipindi cha nyuma Mwanadada Hamisa Mobetto alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anasupport nyimbo za Wasafi sana sana sana. Kila nyimbo ya Wasafi akitoa Mbosso, utaona Hamisa anasupport, anaimba vitu kama hivyo. Akitoa Zuchu, Hamisa utamuona anafanya hivyo. Diamond akitoa, Hamisa utamuona anaimba. Kwa maana yake ni mtu ambaye alikuwa anaimba, anasupport nyimbo za Wasafi sana. Lakini wakaja akamwambia mashabiki zake, Hamisa ni kama vile unajipendekeza sana, kwa sababu toka umeanza kusapoti wewe unatoa nyimbo zako, hakuna hata moja familia ya Wasafi ashaye kupost nyimbo yako akikusapoti, lakini wewe unatumia muda mwingi sana kusapoti kazi zao, kwa nini usiache? Na Hamisa akasema kwamba of course nimewaelewa mashabiki zangu, na mimi nitafanya nini? Nitaacha Aristote, na mimi nitaacha kufanya hivyo. Kutoka hicho kipindi Hamisa Mobetto hakuwahi kuonekana tena akiwa anasikiliza nyimbo za Wasafi, akiwa na support, kwa sababu aliona mimi nakuwa nafanya hivi kama vile najipendekeza kwao, lakini wao hawana time na mimi kabisa. Nyimbo zangu hakuna ambaye ashawahi kusupport wala kusikiliza. Kwa hiyo Hamisa akawa amefuta kabisa hiyo issue. The same kwa Tanasha Donna Oketch. Tanasha naye pia kwa kipindi kile alikuwa anaonyesha kwamba bado yuko na Wasafi akitaka support yao. Wakamwambia kwamba Tanasha, acha kujipendekeza, wale watu hawana, yani wakishakuacha wakishakufuta wamekufuta kweli, na wala hawataki shobo. Kwa hiyo na wewe pia hizo shobo ziache, licha kuwa umezaa nao, achana nao tu ipite hivi. Kwa hiyo Zari inaonekana ndo mwanamke pekee kwa Nasibu Abdul Juma au kwa Diamond Platnumz Simba, Chibu Dangote Chitaki, atakuwa bado anapendeka sana. Bado ndo mwanamke ambaye hata ile familia unaona hatujawahi kuona hata video call hata moja Mama Dangote akiwa anaongea na Tanasha. Licha ya kuwa Tanasha tunafahamu hawana beef kivile na Mama Dangote, lakini kwa Hamisa yenyewe ni kawaida, kuna beef la kuona, beef la kwenda kabisa, umeona. Kwa hiyo unaona kabisa Zari the Boss Lady ndio mwanamke pekee ambaye bado anapata nafasi kubwa sana pale kwenye ile familia ya Mama Dangote. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, nadhani ni taarifa fupi tu ambayo watu wengi wa timu Hamisa, timu Tanasha watakuwa wanajiuliza kwamba ni kweli kabisa bana, Diamond inaonekana bado ana upendo kwa Zari the Boss Lady, bado ana upendo kwa Zari the Boss Lady kuliko kwa bibi mama wengine wote. Ndio maana anaamua kusupport hadi kazi zake zote ambazo Zari the Boss Lady anakuwa anafanya. Wewe sijui una maoni gani? Weka comment yako chini na mimi nitapita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unaposema kwa subscribe, itatokea alama kengele, uguse mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. Pia tunapostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati.